Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini wakati huu tunamtazama rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye anasema hatokubali kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, huku Trump akiwa na mpango wa kutembelea Moscow na mpango wake pia ni baadaye kukutana ama kuwakutanisha viongozi hao wawili Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky. Nini kinamfanya rais huyo wa Ukraine kukataa? Vladimir Zelensky amesema kwamba hatokubali mkutano wa pande tatu wa rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Marekani Donald Trump huko Moscow. Katika mkutano na waandishi wa habari, Zelensky alitaja Austria, Uswizi au Uturuki kama mahala panapowezekana kwa ajili ya mkutano kama huo. Hakuwezi kuwa na mkutano huko Moscow, Zelensky anasema. Kuhusu Budapest kama ukumbi, nadhani si rahisi leo, na kusema ukweli Budapest haikutunga mkono, aliongeza. Hapo awali shirika la habari la CNN liliripoti likiwanukuu maafisa watatu wa ikulu ya White House kwamba ikulu ya White House ilikuwa ikizingatia Hungary na Uswizi kama sehemu zinazowezekana za mkutano kati ya Putin na Zelensky, na vile vile kwa mkutano wa kilele wa pande tatu na rais wa Marekani Donald Trump. Lakini kile ambacho Zelensky ameeleza ni kwamba hayupo tayari kwenda nchini Urusi ili akakutane na Putin kwa ajili ya kumaliza vita, wala hayuko tayari kuelekea huko Budapest kwa ajili ya kukutana na rais huyo, akiamini kwamba Peter Szijjarto pamoja na waziri mkuu wa Hungary Bwana Viktor Orban hawakuwa sehemu ya wale waliomuunga mkono wakati wote wa kipindi cha vita, huku akipinga kabisa kupelekwa kwa silaha nchini Ukraine. Mnamo Agasti 15, Putin na Trump walikutana kwenye jumba la pamoja la Elmendorf Richardson huko Alaska. Mkutano huo ulichukua muda wa saa 3, ikiwa ni pamoja na mazungumzo ya moja kwa moja katika gari la farasi la kiongozi wa Marekani likielekea kwenye eneo kuu la mazungumzo hayo na mazungumzo katika muundo wa watatu kwa watatu. Katika taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia mazungumzo hayo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kusuluhisha mzozo wa Ukraine ndiyo mada kuu ya mkutano huo. Mnamo Agasti 18, Trump alifanya mkutano huko Washington na Volodymyr Zelensky na viongozi wengine wa Ulaya. Kiongozi huyo wa Marekani pia alimuita Putin, kulingana na msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov. Putin na Trump walionyesha kuunga mkono kwao kuendelea kwa mashauriano ya moja kwa moja kati ya Moscow, na wazo la kuinua kiwango cha mashauriano haya pia ilizingatiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov baadaye alibainisha kuwa Urusi iko tayari kwa mazungumzo juu ya Ukraine kwa njia yoyote ile, mradi tu kazi hiyo ni ya uaminifu na haijitokezi kuingiza Marekani katika kampeni kali na za kivita za Ulaya. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo. Ni kile ambacho anakieleza Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba hayupo tayari kuelekea Urusi kwa ajili ya kutafuta suluhu ya vita vya Ukraine. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein.